Natokea Lavidavi Wasafi Media. I'm a brand manager wa show na presenter na co-producer of the show as well. Na kila mwaka kwa miaka 14 right now huwa nafanya Diva Giving for Charity. Nakumbuka mwezi mtukufu tulifuturisha nyumbani, and this time around hapa Yummy Food Restaurants tumepata dinner na watoto yatima wa Malaika Orphanage wako Kinondoni pale Mkwajuni. Nia ni kuwafanya tu watabasamu, kufika sehemu nzuri kama hii, kukutana na watu, kula chakula na kuwapa vifaa ambavyo tumewaletea, basic needs, food, clothes, shelter na vifaa vingine vya elimu. Na nilisema kuna watoto wawili ambao nitajitolea kuwasomesha kwa sababu ada za watoto hawa wadogo sio ada ambazo zinaumiza kichwa like that. So I'll take half of my salary kwa ajili ya kusaidia. Na sikufanya peke yangu. It is my thing, yeah, ni Diva Giving for Charity, lakini nimepata support kubwa sana kwa watu wanaonizunguka. Baba yangu Chief Kiumbe, mmemwona leo, alihakikisha vitu vyote vya elimu kwa ajili ya watoto vinapatikana, so alinifanyia donation. I've been getting a lot of support from my husband here, Abdul, and Masha, marafiki zangu hao wametoka nje ya nchi na waandishi wa habari ambao wamekuwa sana very supportive. Lakini I have a very special thanks pia kumshukuru my brother Maulid Kitenge ambaye kila saa ananipigia simu, ehe, unaendeleaje, umefanya hiki, nini kimesalia, let me fix this and that. So nimshukuru sana for that. Mchungaji Prophet Malisa amekuwa amedonate pia for this. Yummy wenyewe Food Restaurants ambao wao wanaoffer services kama vyakula hivi dinner, wana host hizi baby shower, kama kuna sherehe sherehe za hapa na pale, yani vitu vizuri vizuri vile ambavyo mtu kama una mpenzi wako na kadate unataka kutoka, wana set a very special place for you here. Na the place is very beautiful, nafikiri ndio maana nilipachagua kuja kula na watoto. So pia ni papya, lakini pia mimi ndio nitakuwa balozi wao mpya kutangaza hii sehemu pia. Kwa hiyo niwashukuru for the support. Kila mtu, marafiki zangu, kina Johari, wadogo zangu, na sijui mwingine yoyote nilomsahau atanisamee, but ni yeah, UN Warren from UN Tanzania. Warren, he's a friend na alivyoniona tunafanya alinipigia na alini support. So niwashukuru UN Tanzania as well for this. Na sina maneno mengi sana, ila tu unajua watoto yatima wanahitaji sana msaada. Mimi kila siku nasema mimi nimeishi na mzazi mmoja tu, kwa hiyo naelewa inavyo, yani how it feels kuwa hauna mzazi, na napenda kuadopt, I said it, na nimeanza kufuata process za kupata mtoto pia. Kwa hiyo I really appreciate pia the love and support. Kwa hiyo nisiongee sana, niwapishe wenzangu pia waongee on this.
Mimi ninapokuwa sehemu, maana yake mapenzi yapo pale. Katika vitu ambavyo vinanipa moyo ni kuona mwanamke ambaye nategemea kuishi naye milele anafuata misingi ambayo mimi naiamini, ikiwemo dini na mapenzi. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu naamini barabara anayoitumia ni barabara sahihi. Ndio maana nimekuja kusupport na kuonekana, lakini pia kushiriki chakula cha pamoja na hawa watoto. Mtume anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayediriki kula chakula na mtoto ambaye hana baba, hilo ni jukumu la Mungu yeye mwenyewe kumlipa huyo mtu. Kwa hiyo kilichofanyika hapa kwa mtazamo wa kawaida kinaweza kawa ni kidogo, lakini kwa watu wa imani hichi ni kitu kikubwa sana. Ndio maana tumetenga muda wetu, tumekuja kushiriki kwa sababu tunaamini ukubwa wa hili jambo kiimani lina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo niwatie moyo ambao mmeshiriki katika hili ya kwamba na nafasi yenu pekee kwa Mungu kwa hichi mlichokifanya, kuanzia walioandaa, waliopika, waliosafisha sahani, waliohudhuria kurekodi, kila mtu katika sisi kuna malaika maalumu ambaye yupo kwa sababu ya kumlipa huu wema aliofanya. Kwa hiyo mimi niseme tuko hapa kwa ajili hilo. Asanteni sana.
Sawa, labda una swali kidogo la kuuliza. Tumeona Diva amesema kwamba anatamani kufanya adoption, japokuwa sheria kidogo kwa Tanzania adoption ya mtoto, si ndio?
Afanye adoption.
Sheria ya Tanzania kidogo imekuwa ni changamoto kwa upande wake labda kufanya follow up. Nataka nifahamu kwako kama mume, hiyo huwa mna discuss pia pamoja kusaidia kutimiza ndoto yake kwa mtoto.
Niseme kwanza unanichokoza, lakini nitakujibu kama ilivyo. Mimi Na miaka 30 na chenchi, nina nguvu ya kufanya vitu vingi sana ambavyo havina haja ya kufanya adaption. Sisi tunaomba tu tuendelee kupewa haya masaa 4 ya peke yetu chumbani, yatazalisha matunda ambayo yanapaswa kuzalisha, na itafika hali adaptability haitokuwa na nafasi, kwa sababu bado nina nguvu ya kufanya hayo. Na juzi ilikuwa namuelekeza namna ya kutengeneza alkasus itakayosaidia hayo mawazo ya adaptability yabakie kwenye kusaidia tu pembeni, lakini sisi bado tuna nguvu ya kuzalisha vitu vyenyewe. Kwa hiyo nikuombe niachie ile masaa yangu 3 ya usiku niendelee kuyafanyia kazi.
Na nimefurahi kufika sehemu kama hii kwa sababu nilivyoona tu Diva ameposti na baadaye nikaja kupigiwa simu kama nimealikwa, nilifurahi kwa sababu mimi ni yatima, sina baba, sina mama, wazazi wangu wote walishafariki. Kwa hiyo nikaona ni jambo zuri sana kuhudhuria siku ya leo, nikaunganika na yatima wenzangu. Nina imani kupitia kitu ambacho alichokifanya Diva leo, Mwenyezi Mungu atambariki na atazidi kumfungulia milango yeye na mume wake na watu ambao walimshauri pia. Na wote ambao nyinyi mmesapoti kufika hapa, Mwenyezi Mungu awabariki. Nampenda sana huyu dada toka niko mdogo, namfuatilia mpaka hapa nipo, niko naye hivi, nimefurahi kuwa naye na namsupport kila kitu cha kwake, napenda vitu vyake anavyofanya, ni mtu ambaye mwenye akili sana. Nawapenda yeye na mume wake.
Pengine ijakutia moyo na wewe kuandaa kitu kama hichi charity kwa ajili ya watoto?
Kiukweli yani sio kwamba akijanitia moyo, yani kwamba natamani na mimi na uhakika kupitia hiki anachokifanya yeye mimi nitamsupport katika namna nyingine, na lazima nitasupport yani kwa chochote.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Diva na mume wake ni watu wangu wa karibu sana. Nikisema karibu ni kwamba tangia walivyoanza mpaka kwenye ndoa ni watu tulikuwa nao kwa karibu sana. Nilivyosikia anafanya swala hili hakuniacha nyuma, alinishirikisha na kisha akaniambia anaomba tusaidiane ili aweze kulifikisha mpaka mwisho. Kwanza kabisa nataka kumwambia Diva ili afanikiwe anahitaji marafiki, ili afanikiwe zaidi anahitaji maadui, ili afanikiwe zaidi anahitaji hichi anachokifanya na watoto yatima ili aweze kufanikiwa katika maisha yake. Hata mtume wetu alikuwa ni yatima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana hiyo, unaposikia mtu anafanya kitu na yatima ni kitu kimoja kikubwa sana sana zaidi ya sana. Na nimemwambia lingine linalokuja tena alilete Tabata Hoteli kwenye hoteli yangu, nitakuwa namsupport kwa 100%, kwa sababu hiki kitu ni kikubwa sana. Kuna mtu anaweza akaona labda Diva anafanya hivi, lakini jameni, hao watoto ambao hawana baba wala mama, kukaa nao, kuja sehemu kama hii, ukala nao, wakienda kulala, shukrani yake kwa Mwenyezi Mungu haipigiki, wala dua zao hazipingiki. Kwa hiyo Mungu atamsaidia kwa mengi anayopitia kupitia kwa hichi, na atafanikiwa kikubwa sana. Na naomba Mwenyezi Mungu awasaidie hichi anachokifanya iwe ndio nguzo katika ndoa yake yeye na mume wake. Asanteni sana.
Asante. Kwa jina naitwa Neema Mohamed, ni mlezi wa watoto Malaika Kids. Malaika ambayo ipo Kinondoni, tuna watoto 30, lakini pia Malaika inahudumia watoto 180. Wote wako chini ya Najma Manji. Kwa hiyo kwa leo tunamshukuru Diva kwa kutualika chakula cha usiku. Tumefurahi, tumekipenda chakula, tunashukuru sana na asante sana kwa zawadi, na Mungu akuzidishie ulipotoa, Mungu akuongezee. Sisi hatuna mengi ila ni shukurani sana kwa wote walioshiriki kufanikisha jambo hili. Na pia Yami, asanteni sana kwa chakula kizuri. Haya, tunashukuru sana. Karibuni sana Malaika. Karibuni sana, na Najma anawapa salamu zake sana.